Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo atashiriki maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupinga vita dawa za kulevya. Na katika michezo, timu ya Mbeya City yaungana na timu za Ruvu Shooting na Polisi Tanzania kuiaga ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu ujao baada ya kufungwa na Mashujaa ya Kigoma. Habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, natumai umeamka salama na karibu katika wasaa wa habari asubuhi njema. Jina langu ni Fatma Hassan. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo atakuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupinga vita dawa za kulevya duniani ambayo kitaifa yanafanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid wa jijini Arusha. Rais Samia aliwasili jana jioni jijini Arusha tayari kushiriki maadhimisho hayo kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Novatus Makunga kutoka Arusha.
Akiingia mkoani Arusha, Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameongea na wananchi katika eneo maarufu la kibiashara katika barabara kuu ya Moshi Arusha la Tengeru wilayani Arumeru, ambapo ameahidi serikali yake itawajengea soko la kisasa.
Sio kuadhimisha kusherehekea, lakini kuangalia hali halisi nchini kwetu na kuondoa yale yote ambayo yanafanya vijana wetu au watu wetu waingie kwenye mambo hayo. Ndio shughuli iliyonileta. Lakini kaona nisimame Tengeru, hatujaonana muda mrefu, si ndio? Wanapita tuna magari, si ndio? Na ninajua tuna ahadi gani hapa? Ahadi ya soko. Asante kwa madarasa mama. Ahadi ya soko bado hatujaitimiza, si ndio? Sasa niwaambie ahadi iko pale pale. Tunatafuta fedha tuje turekebishe soko. We love you. We love you so much. Najua bado kuna mambo tunapaswa kufanya, lakini mengine yote, elimu, afya, maji, umeme, tunajitahidi.
Awali katika kuelekea maadhimisho hayo ya kupiga vita dawa za kulevya, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama amepokea mbio za hisani zilizoambatana na maandamano. Waziri Mhagama ameeleza kwamba serikali itaongeza bajeti ya kupambana na dawa za kulevya kutoka ya sasa ya shilingi bilioni 11.9 hadi kufikia shilingi bilioni 24.4, na pia itajenga nyumba za upataji nafuu kwa watumiaji wa dawa za kulevya, yani sober house, katika mikoa mitatu ukiwemo wa Arusha.
Bajeti ya mamlaka hii ya kupambana na matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya ilikuwa ni bilioni 11.9. Bajeti mwaka huu 2023 2024, Mheshimiwa Rais ameiongeza, imekuwa ni bilioni 24.4 kutoka bilioni 11.
Kwa upande wao, mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtaengerwa na katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Arusha Ibrahim Kijanga wameelezea mikakati ya kuokoa kundi lililoangukia katika uraibu wa dawa za kulevya.
Lakini wale ambao wanaendelea kufanya vizuri tunaendelea kuwapa support, na hivi tunavyoongea hata kesho kutwa tuna sober house moja Konjiro.
Tuna uhakika madawa ya kulevya kwa maana ya bangi hakuna kijana atakayemfikia. Hilo ni jambo moja. Lakini sasa kwa sababu wapo ambao walioathirika, kazi kubwa ambayo iliyopo sasa, elimu iendelee kutolewa, na tunajua serikali inafanya kazi kubwa sana ya kuwatibu.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Asante Novatus Makunga kwa taarifa hiyo. Na huko visiwani, kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar, Kanali Burhani Zuberi Nassor amewataka watu wanaojihusisha na uuzaji, usafirishaji na uingizaji wa dawa za kulevya Zanzibar kujisalimisha kabla ya nguvu za dola hazijatumia nguvu kuwasaka na kuwatia mbaroni. Kanali Burhani ameitoa kauli hiyo kuelekea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupinga dawa za kulevya itakayoadhimishwa leo katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni, Zanzibar. Juma Kasim ana taarifa zaidi.
Mbele ya waandishi wa habari, kamishna wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar, Kanali Burhani Zuber Nassor anatoa tamko hilo.
Uchunguzi wa kutambua mtandao mzima wa uhalifu wa dawa za kulevya na kemikali bashirifu Hapa nchini unaendelea ili kuhakikisha tunasambaratisha mtandao mzima na kuweza kuwafikisha mahakamani wale wote watakaobainika kuwa na biashara haramu ya dawa za kulevya. Wahusika wajisalimishe kwa hiari yao na waache kufanya biashara hiyo au wahame nchi hii. Narudia, sambamba na hilo, natoa maagizo kuwa kuna mambo mawili ya kufanya. Wahusika wajisalimishe kwa hiari yao na waache kufanya biashara hiyo au wahame nchi hii.
Mbali na tamko hilo, Kanali Burhan anasema ndani ya miaka miwili ya kuanzishwa kwa mamlaka hiyo, wapo baadhi ya walanguzi wa dawa za kulevya waliokwisha tiwa mikononi na vyombo vya sheria.
Katika operesheni zinazofanywa kila siku na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, jumla ya kesi 407 kwa upande wa Unguja na Pemba, na mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Kesi 28 zinaendelea na upelelezi, kesi 10 zipo kwa mkurugenzi wa mashtaka, kesi 11 zipo kwa mkemia mkuu wa serikali, kesi 43 zimefungwa kutokana na sababu mbalimbali, kesi 54 tayari zimeshatolewa hukumu. Kati ya hizo kesi 16 zimepata hatia na wahalifu kufungwa vifungo mbalimbali ikiwemo miaka 30 na kifungo cha maisha.
Pamoja na mambo mengine, kamishna wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya Zanzibar, Kanali Burhan, anawaomba wananchi kushirikiana na serikali katika mapambano ya dawa za kulevya. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Shukran sana Juma Kasim. Serikali imesema tangu imeanzisha mwongozo wa biashara ya hewa ukaa iliyotolewa kanuni mwezi Oktoba 2022, zaidi ya makampuni 15 yamejisajili katika biashara hiyo itakayowanufaisha watu binafsi, wenye misitu, taasisi na halmashauri, huku ikiwaonya wanaoshiriki katika vitendo vya uharibifu wa mazingira ikiwamo kukata miti. Amani Mbando kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo amebainisha hayo jijini Dodoma wakati akishiriki maadhimisho ya miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT yaliyoenda sambamba na upandaji wa miti.
Mwongozo huu tulitoa kanuni mwaka jana mwezi Oktoba. Naomba niwaambie tuna makampuni mengi sasa zaidi ya 15 yamejisajili katika biashara ya hewa ya ukaa. Wale wenye misitu yao, kwa mfano TFS, sasa watanufaika na biashara ya hewa ukaa. Wale wenye misitu ya vijiji na misitu ya halmashauri watanufaika kupata fedha kwa biashara ya hewa ya ukaa.
Mti mmoja kisayansi unaondoa carbon dioxide tani 1000 kwa mwaka. Sasa ukizidisha mara miti unayopanda leo, utaona kazi kubwa tunayoiondoa uchafu katika miji mbalimbali, lakini katika kazi mbalimbali ambazo wanadamu tunazalisha uchafu huo.
Pia Dr. Jafo amesisitiza umuhimu wa taasisi mbalimbali nchini ikiwamo za umma na binafsi kuwa na mikakati endelevu ya utunzaji wa mazingira ili kujenga nguvu ya pamoja kwa taifa ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Ajenda ya upandaji wa miti ina faida kubwa sana katika mazingira ya sasa na mazingira yajayo. Niwaombe Watanzania tuache kukata miti hovyo, tupande miti kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya kuhakikisha tunalinda mazingira yetu, lakini vile vile kuifanya dunia yetu iwe salama.
Ombi letu kwenu katika ukuzaji wa shughuli za kilimo katika mkoa wetu wa Dodoma ni kwamba msisahau taasisi za dini, kwani zinaweza kutumika kama darasa kwa waumini wake. Kwa sasa tuna mashamba makubwa pembezoni katika wilaya ya Kongwa, Kondoa, Bahi na hapa wilaya ya Dodoma mjini, maeneo ya Zepisa na Kiterera. Ombi letu ni kusogezewa miundombinu ya umeme ili tuweze kuanzisha kilimo cha umwagiliaji kwa vijana hapa Dodoma ambao taifa letu ni taifa letu la leo na kesho.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Asante Amani Mbando. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni limewataka waendesha vyombo vya moto hususan bodaboda na bajaji kuhakikisha wanapata mafunzo ya usalama barabarani kupitia vyuo vya jeshi ili kupunguza au kuondoa kabisa ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikisababisha vifo na ulemavu hasa kwa vijana. Hamisi Sulemani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi wa Kinondoni RTO Solomon Mwangabilo wakati akitoa vyeti kwa waendesha bodaboda zaidi ya 200 waliomaliza mafunzo ya usalama barabarani.
Mafunzo ambayo mnayapata hapa, ninaamini kwamba yanakwenda kuwabadilisha kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua ya pili ya kuweza kutii sheria, taratibu na kanuni. Mafunzo haya yasiishie hapa. Mkawe mabalozi sasa kwa wenzenu ambao hawajapata bahati ya kupitia mafunzo, lakini wapo barabarani wanaendesha magari, wanaendesha vyombo vya moto, pikipiki na kadhalika. Ninyi kwa uelewa wenu mkao tofauti, lakini pia mkawe ni mabalozi kwao wa kuwajulisha na kuwaelekeza, lakini pia na kuwaongoza njia.
Taasisi iliyoandaa mafunzo hayo Tanzania Peace Foundation imesema mafunzo hayo ni muhimu kwa waendesha vyombo hivyo kwa kuwa ajali nyingi zimekuwa zikihusisha vyombo hivyo.
Ni hatua kubwa kwao, ni hatua ambayo inaweza kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa uzembe wa kutokufahamu au kutokujua sheria za usalama barabarani. Lakini pia watakuwa ni waalimu kwa wale ambao hawajapata mafunzo haya, lakini pia watakuwa ni waelimishaji zaidi pia kwenye jamii inayowazunguka katika maeneo yao ya vituo vyao vya kazi. Hili ni jambo ambalo tumejaribu kama viongozi kuwaasa, lakini pia kuwapongeza kwa hatua hii na jukumu hili wanakwenda nalo.
Bila shaka hayo tunayosema tuliyoyasema, tunapenda kutoa ombi kwako na kushauri mambo yafuatayo.
Kwa wale ambao waliokuwa wamesoma na wengine waliokuwa hawajasoma, sisi kama Tanzania Peace Foundation tunawaasa waje kujifunza katika vyuo husika.
Kulingana na ongezeko la uhitaji wa taaluma.
Kiujumla inatakiwa yamenibadilisha katika namna ya kuendesha vyombo vya moto barabarani na kuzuia ajali ambazo mara nyingi zinatokea bila kutarajia au kwa watu kukusudia, kwa sababu unaweza ukawa uko sahihi lakini mwingine akawa hayuko sahihi ukasababisha ajali.
Basi jambo linalofuata sasa ni ugawaji wa vyeti, lakini kabla ya ugawaji wa vyeti nitoa tangazo kwa kupokea ushauri kutoka taasisi ya habari.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe imeipongeza uongozi wa mkoa huo kwa namna inavyoshirikiana katika utekelezaji wa miradi ya maji inayosimamiwa na Wakala wa Huduma za Maji Mijini na Vijijini RUWASA, na kwamba kauli mbiu ya kumtua mama ndoo kichwani inatekelezwa ipasavyo. Rosi Chapewa ana taarifa zaidi.
Kwa sera ya maji na kwa jinsi ndugu meneja wa RUWASA unavyokipa kipaumbele, sifa yako ni kubwa sana. Na mimi niendelee kuwapongeza nyie na timu yako yote kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kututanguliza uzalendo mkubwa.
Ili nimpongeze sana kamisa wetu wa mkoa wa Songwe pamoja na watendaji wake wote. Kazi iliyofanyika ni nzuri. Tangu tulivyoanza kwenye ziara yetu, miradi ya RUWASA imekuwa ni miradi ambayo inajibu kero za wananchi.
Hapo nyuma maji yalikuwa yanasumbua kimsingi. Ilikuwa ukitaka kuingiza maji kwenye nyumba yako walikuwa wanavizia watu kwenye ile line ya mkuu wa wilaya ile, wanasema ile ndio inatoa maji kila siku. Lakini kwa sasa mnyonge mnyongeni, kazi wanafanya. Tunakotaka kujenga jengo la ofisi za mkoa, shedi katibu pale, ukienda sasa hivi kuna maji kule.
Kwa kweli kila tunakopita tunaona kabisa jinsi ambavyo RUWASA wanapongezwa. Kwa hiyo imeonyesha dhahiri bila kutia shaka kwamba wamedhamiria kweli mtua ndoo mama kichwani.
Hao ni baadhi tu ya wajumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Songwe ambao wameridhishwa na utekelezaji wa miradi ya maji. Lakini meneja wa RUWASA wilaya ya Mbozi, Mhandisi Gratius Haule, ameeleza faida za mradi wa uboreshaji huduma za maji katika mji wa Vwawa.
Kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji katika mji wetu wa Vwawa, kutokana na kwamba kulikuwa na changamoto, matenki yetu yalikuwa ni madogo ambayo mnayaona hayawezi kukidhi mahitaji ya sasa ya maji. Kwa tulipewa fedha kutoka kupitia zile fedha za mama za COVID milioni 719 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu.
Toka mkoani Songwe, mimi ni Rosi Chapewa.
Asante Rosi Chapewa.
Vyama vya ushirika vimekumbushwa kuhakikisha vinashiriki kusambaza mbolea za ruzuku kwa wakulima ili kuwawezesha upatikanaji wa mbolea hizo kwa wakati, huku viongozi wa vyama hivyo wakisisitizwa kuwa waadilifu badala ya kuvihujumu. Taarifa zaidi na Epimachus Apolinari.
Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya wakati akizungumza na viongozi wa vyama vya ushirika, ambapo amesema iwapo vyama vitashiriki katika zoezi la usambazaji wa mbolea za ruzuku vitasaidia wakulima kupata mbolea kwa wakati katika maeneo yao na kupunguza gharama za upatikanaji wa mbolea hizo.
Naelekeza vyama vya ushirika kushiriki ipasavyo katika zoezi hili la kumsaidia mkulima ambaye ndiyo mwanachama wenu. Maafisa ushirika na maafisa kilimo katika ngazi zote za wilaya wahakikishe wanasimamia zoezi hili na kuhakikisha wakulima wanapata mbolea kwa wakati na maeneo yaliyo karibu nao. Kwa wilaya ya Mbeya, kwa maana ya halmashauri Mbalizi, tulishaweka mikakati kuhakikisha watafute vituo karibu na senta za kata, tuondoe adha ya mkulima kutoka huko aliko aje mjini kufuata mbolea.
Lakini ipo taarifa kwamba baadhi ya wakulima bado wanasita kujisajili katika mpango huu wa ruzuku ya pembejeo. Kwa hiyo shime viongozi wa vyama vya ushirika tulioko hapa na ambao hatukufika, twende tutoe maelekezo, twende tuhamasishe ili wakulima wajisajili katika mpango huu wa ruzuku ya pembejeo.
Kwa upande wake, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya Richard Zengo ameelezea mafanikio yaliyotokana na vyama hivyo, huku katibu tawala msaidizi mkoa wa Mbeya Saidi Madito akahimiza vyama vya ushirika kushiriki katika maonyesho ya Nane Nane.
Tuna faida ya manufaa mengine au mafanikio mengine katika uimarishaji wa masoko ya mazao yetu. Na tukienda katika uimarishaji wa masoko ya mazao, nikianza na kwenye zao la tumbaku.
Tuna wenzetu warajisi wasaidizi kutoka kwenye mikoa ya jirani, na haya ni maonesho ambayo sisi tunashirikiana kama kanda, na tuhamasisheni vyama vya ushirika waje kwenye maonesho ya Nane Nane ya mwaka huu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Meneja wa shirika la umeme mkoa wa Morogoro Mhandisi Fadhili Chilombe amefanya ziara maeneo yote ya mkoa wa Morogoro ambayo yamekuwa na changamoto ya kukosekana kwa huduma hiyo kukatika mara kadhaa, hivyo kusababisha adha kwa wakazi wake, kwa lengo la kutafuta ufumbuzi wa huduma wa upatikanaji wa nishati ya umeme kwenye maeneo hayo. Jimmy Mengele ana taarifa zaidi.
Maria Pasco ni mkazi wa Tangeni, amesema kina mama wote ambao wamekumbwa na changamoto ya huduma duni ya uzazi katika hospitali ya kijiji hicho kutokana na kukosekana kwa nishati ya umeme, hivyo kulitaka shirika la umeme nchini TANESCO kuwapelekea huduma hiyo ili kuokoa maisha ya wazazi na watoto wao.
Lakini ninasikitishwa na kuumia na maumivu makali endapo nabeba mimba na kwenda kuzaa katika zahanati yangu ya Mbarara ambapo ni namba 1 ya Mnyanza. Zahanati haina umeme toka mwaka 90 huo mpaka leo hii.
Changamoto kubwa ya upatikanaji umeme kwenye kata yangu hasa nguzo. Nguzo zimekuwa chache, hazikuwafikia wahitaji.
Kwa hiyo leo tunatarajia kusikia meneja kauli yako, sisi watu wa Sangasanga ambao umeme wa REA umetupitia tunanufaikaje?
Meneja wa TANESCO mkoa wa Morogoro Mhandisi Fadhili Chilombe amesema kufikia mwezi wa 11 mwaka 2023 changamoto zote za umeme alizobaini katika ziara yake kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro zinaenda kuwa historia kwa hatua ambazo shirika na serikali wameanza kuchukua ili kutafuta ufumbuzi wa kudumu.
Na nafikiri karibuni tutaenda kuwatangazia watu kwamba transformer imeshaingia iko na kazi ya kuifunga imeanza, na ile kazi inategemea kukamilika ndani ya miezi 3 kwa sababu ni transformer kubwa sana. Serikali imeshaongeza kituo cha kuzalisha kule, wanajenga kituo cha megawati 100 kwa ajili ya ule ukatikaji wa kwamba umeme hautoshi. Habari ya kukatika umeme Morogoro sasa kuanzia mwezi wa 11 12 itakuwa kwisha kabisa.
Tuwe na viongozi kama huyu meneja wa TANESCO. Yaani wengine nao mameneja wafanye hivyo, kwa sababu ulimsikia akisema watu wanakuja ofisini hawawezi kuniona.
Wanapindishwa pindishwa, lakini nimeamua nije mwenyewe.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Asante Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya Ilala Edward Jonas Mpogolo amesema kwamba wanawake wengi wanapata madhara ya afya ya kansa ya shingo ya kizazi kutokana na kukosa elimu ya afya, kutokana na kutokujua na kutumia dawa ambazo si za kitaalamu, hali inayosababisha ugonjwa huo. Saidi Makala na taarifa zaidi.
Kauli hiyo ameitoa jijini Dar es Salaam waliposhiriki katika kongamano la Somo na Mwari linalojumuisha jumla ya wanawake 1200 ikilenga kutoa elimu kwa wanawake juu ya afya zao, ambapo amewataka wanawake kwenda kwenye vituo vya afya kupata tiba pindi watakapokuwa na maradhi, huku pia akipiga marufuku uingizwaji wa dawa kiholela ambazo hazikidhi viwango. Ameipongeza taasisi hiyo ya Somo na Mwari kwa kuelimisha akina mama kutambua afya zao na kuwaelezea madhara ya kutumia dawa bila ushauri wa kitaalamu.
Jambo kubwa sana ambapo wanawake wengi na sisi vijana tunatakiwa kuiga mfano huu, ni mzuri. Mfano ambayo anakwenda kuwafundisha wanawake zaidi ya 1200 namna ya kutunza afya ya uzazi ni jambo muhimu sana. Kama alivyosema hapa, mmeona kwamba wanawake wengi wanapata madhara ya kansa ya kizazi kwa sababu tu ya kutokujua. Wakati mwingine anasoma kwenye mitandao ya kijamii ambapo wanauza vitu ambavyo kwa sababu wale wanafanya biashara. Sasa yeye na wenzake wameamua kukaa kutafuta fedha na wadau mbalimbali.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi hiyo Asnati Masud ameeleza kwamba kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakuta wanawake wanaotumia dawa hasa sehemu za siri na kusababisha kupata ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, wameamua kuendelea kutoa elimu zaidi kwao.
Tuna kampeni ya kupinga utumiaji wa vitu holela sehemu za siri za mwanamke ambazo zinasababisha kansa ya shingo ya kizazi. Umuhimu ni mkubwa kwa sababu kweli unavyosema mitandao, utandawazi umepelekea kuharibu baadhi ya vitu na biashara zetu pia zimekuwa kuharibu, kwa sababu wengi ambao wanauza bidhaa kwa ajili ya wanawake kwa kuweka sehemu zao za siri ni zile ambazo hazijathibitishwa kitaalam.
Tumekusanya wanawake takriban 1000. Humu ndani leo sio watu tu ile tumezoea event za watu wanakuja wanakula, wanakunywa, wanacheza, wanaondoka. Humu ndani leo kuna watu watajifunza kuhusu afya ya akili kwa ujumla, kama ambavyo tunaelewa wanawake sasa hivi wamekabiliwa na vitu.
Saidi Makala, Channel 10.
Asante Saidi Makala. Jeshi la polisi nchini limesema mmomonyoko wa maadili na ukiukwaji mkubwa wa miongozo ya maisha unaoendelea hivi sasa umesababishwa na jamii kuacha misingi ya malezi bora na malezi ya kijamii, hali ambayo imekuwa chanzo cha ongezeko la vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Mkaguzi wa polisi Inspekta Benaventura Bushumba amebainisha hayo wakati alipomwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala Dr. Debora Magirigimba wakati wa matembezi ya watoto ya kupinga ukatili wa kijinsia na uharibifu wa mazingira yaliyoratibiwa na Umoja wa Kulea Watoto Wadogo Tanzania UVIKUWA. Dr. Bushumba amesema pamoja na ombwe la malezi, pia kukua kwa sayansi na teknolojia kumechangia kuwashawishi watoto kutendeana vitendo visivyofaa wenyewe kwa wenyewe kutokana na kuiga kutoka kwenye filamu na katuni mbalimbali. Hivyo bado akawataka wazazi kuongeza umakini kwenye malezi.
Acheni, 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 acheni ubakaji kwa wasichana.
Malezi ya mtoto yanaanzia kwenye familia. Sisi wote tulio hapa ni wazazi. Tuangalie sasa malezi tunayowapa watoto yanawatengeneza waweze kuishi maisha ya namna gani, au waweze kutenda nini hapo baadaye. Tunawaongozaje watoto wetu? Watoto wanajifunza kutoka kwetu sisi wazazi. Je, sisi wazazi tunatenda nini mbele ya watoto?
Kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 kwamba malezi ya mtoto yako kwenye dhamana ya mzazi au mlezi husika. Kwa hiyo tuhakikishe ya kwamba wazazi tuwafundishe vijana wetu wafate taratibu katika kupata wenzi wa maisha ili kupunguza migogoro hii.
Bado mtoto amekuwa mhanga wa ukatili, udhalilishwaji na unyanyaswaji mtandaoni. Mfano, kwa kujua au kutokujua, wazazi wengi wamekuwa wakituma picha za watoto wao kwa malengo ya kupata maoni au kupendwa, kuwavalisha mavazi yasiyo na maadili ya Kiafrika na picha za utupu, pamoja na kutumikishwa kama models katika umri mdogo kama njia ya kujipatia pesa zitokanazo na masoko au mauzo ya bidhaa mtandaoni.
Tusipindishe pindishe maneno, tusikwepe kwepe majukumu, tusimame katika nafasi zetu kama mzazi, kama kaka, kama dada, kama ndugu, jamaa, rafiki. Mtoto wetu tumlinde kwa gharama yoyote aweze kufikia malengo yake.
Kwa muda mrefu tulikuwa tunajitahidi kusuluhisha sana migogoro hiyo, lakini safari hii hakika chembe chembe ndogo tu ya kumwathiri mtoto tutapeleka ustawi wa jamii na tutapeleka kwa mkuu wa kituo ili hatua kali zichukuliwe kwa haraka.
Acheni, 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 acheni ukatili. Awi!
Naam, na sasa mtazamaji, tuangazie kwa upande wa habari za michezo na burudani. Licha ya mashabiki wa Mbeya City kujitokeza kwa wingi uwanja wa Sokoine, mambo yalikuwa magumu kwa timu hiyo baada ya kushuhudia timu yao ikikubali kipigo cha kuishusha daraja la Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Timu hiyo pendwa kwa wakazi wa jiji la Mbeya ilikuwa na mlima wa kushinda mabao 2-0, lakini ikajikuta baada ya dakika 90 ikiloa kwa bao 1-0 na kuifanya Mashujaa kutoka Kigoma kupeta kwa ushindi wa jumla ya mabao 1-4. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa Kigoma, Mashujaa walipata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Mbeya City, na hivyo licha ya kupigana kufa na kupona, jahazi la Mbeya City liliendelea kuzama bila kujali kuwa ilikuwa katika uwanja wa nyumbani uliofurika mashabiki. Mbeya City inaungana na timu za Ruvu Shooting na Polisi Tanzania kushiriki ligi daraja la kwanza, yaani Championship, msimu 2023-24. Mtazamaji, mwisho wa habari njema, wa habari asubuhi njema kwa siku hii ya leo. Asante, naendelea kutazama Channel 10.